Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele amewataka vijana wanaomaliza mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kutunza afya zao na kuepukana na matumizi ya dawa za kulevya zinazoweza kuleta madhara kwenye afya zao. Meja Jenerali Mabele ameyasema hayo wakati akihitimisha mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wanaojitolea Operation Jenerali Venance Mabeyo katika kikosi cha Rwamkoma JKT kilichopo mkoani Mara.
Na tunayoyafanya hapa ni kubrush uzalendo wenu. Tunawafundisha kuwa wamoja, ambayo ndio lilikuwa lengo la waasisi wa Jeshi la Kujenga Taifa, umoja wa kitaifa. Tunawafundisha mshikamano, mpendane kama vijana wa Tanzania na mpendane kama Watanzania, na vitu ambavyo vinaweza vikasababisha afya zikaharibika. Usitumie vinywaji ambavyo unaona vitakuharibia afya, lakini vile vile mjiepushe na madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yako ya aina nyingi sana, lakini mojawapo ya madawa ya kulevya ni bangi. Matumizi ya bangi ni madawa ya kulevya, tujiepushe. Tukikugundua, ikiwa ni bahati mbaya katika kipindi hiki tulichokaa na wewe hatukufanikiwa kukugundua kwamba unatumia madawa hayo, tukikugundua kama unatumia bangi, hufai kuwa kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Tutakusitishia mkataba wako na tutakurudisha nyumbani. Kwa hiyo tuendelee kuyaishi yale tunayofundishwa siku zote. Tuwe na umoja, tupendane. Upendo unaanzia pale ulipo. Unaanza katika level ya familia. Lazima uwapende ndugu zako. Unakuja unawapenda majirani zako, ndio ndugu zako wengine wa karibu kabisa, jirani. Halafu upendo huo kadiri unavyozidi kukua unakuwa ni upendo wa kitaifa. Unawapenda Watanzania wenzio, halafu unawapenda Waafrika wenzio. Kwa hiyo upendo unaanza kwenye point zero, halafu unazidi kusambaa. Kwa hiyo tuendelee kupendana na tuishi kwa umoja, tuishi kwa mshikamano. Hayo ndio ninayowaasa vijana katika siku ya leo ambayo mnatarajia kuhitimisha mafunzo yenu ya awali ya kijeshi. Bado tupo na nyinyi, tuna miezi mingine 20 mbele ya kuwa na nyinyi.
Kozi yetu ilifunguliwa rasmi tarehe 28 Novemba 2022 na tumeweza kujifunza mafunzo mbalimbali kama ifuatavyo. A. Mafunzo ya kijeshi. Tumejifunza kuwa na nidhamu na ukakamavu. Tumeongezewa uzalendo wa kutumikia taifa. Tumeongezewa uaminifu, utii na uhodari. Tumezidishiwa uadilifu na uwajibikaji kwa mahitajio ya taifa. Tumeongezewa uwezo wa kutunza muda kwa kufanya mambo mengi kwa wakati uliokusudiwa na kwa usahihi. Tumejengewa kuwa wavumilivu muda wote wa mafunzo yetu kwa ujumla na katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali hasa ya kizalendo.